Nasibu Abduli ndiyo jina halisi alilopewa na wazazi wake, lakini alipoingia kwenye tasnia ya muziki akafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, ingawa wengine hupenda kumwita Chibu, Simba ama Dangote. Ni mwimbaji wa muziki wa miondoko ya Bongo Flava nchini Tanzania, na licha ya kuimba ni dansa pia. Ni Mtanzania mwenye nyota ya kupendwa na anayefuatiliwa na wafuasi wengi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Anatajwa kuwa na ushindani mkubwa wa muziki ndani ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kung'ara kwake kumemfanya apate tuzo nyingi ikiwemo tuzo za Channel O na Music Hip Hop. Kwa mara nyingine tena mwanamuziki huyu ameingia kuwania tuzo za BET kwenye kipengele cha Best International Act. Diamond anachuana na Wizkid, Burna Boy, Emikida, Headie, Aya Nakamura, Youssoupha na Young T. Hata baada ya kutangazwa kuwania tuzo hizo, mapya yakaibuka baada ya kuendelea kwa taarifa mitandaoni juu ya kumpinga kumpigia kura msanii huyo. Lakini kwa nini Diamond anapingwa? Wakosoaji wa mitandaoni wengi wao wanasema Diamond mara kadhaa amekuwa ni kibaraka wa serikali iliyopo mamlakani anayetetea zaidi serikali kuliko wasanii wenzake. Miongoni mwa wakosoaji hao wapo wanasiasa, wasanii na hata wanaharakati ambao wao wako tayari kupiga kura kwa wasanii wengine na si Diamond. Lakini swali ni je, kwa nini haya yanatokea wakati huu ambapo Diamond anapeperusha bendera ya taifa hilo? Wapo wengine wakajiuliza, kwani hakuna wasanii wengine ambao ni vibaraka wa mamlaka? Hata hivyo, wapo baadhi wanaomuunga mkono Diamond katika safari yake ya kuwania tuzo za BET, ikiwemo wanasiasa, wasanii, mashabiki na hata wanaharakati. Je, nini hatima ya Diamond? Ukweli ni kwamba hatima yake ni kupatikana kwa kura, iwe kura ya ndio au hapana. Kura ndiyo zitaamua. Ikiwa atajakuwa tuzo hiyo, Diamond atakuwa msanii wa pili Tanzania kufanya hivyo baada ya Rayvanny ambaye alishinda Juni 25 mwaka 2017 katika kipengele cha Viewers Choice Best New International Act.